Nimefurahi sana tena sana, wana Coast Region, kwa ule umati ambao umeonyesha kwa upendo wa kiongozi wenu. Hebu tujipigie makofi. Na ni vizuri kwamba imefanyika siku ya Mashujaa, maana yake huyu ndio Agwambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yale tuliomboleza, tumeomboleza, tumemaliza, lakini sasa tunaanza ukurasa mpya. Sasa kwa niaba ya idara ambayo inahusika na mambo ya welfare, nataka niwakaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa wana Coast Region, haswa wandugu wetu kutoka Magwagwaro. Mmekuwa very much on time, mkatufungulia mlango, mkawa wa kwanza kabisa kufika. Karibuni sana. Sijui kama tuna wenzetu kutoka North Coast hawajafika, na wenzetu kutoka Kibwezi pia hawajafika. Sawa, tutafika tu. Kwanza nataka niseme kwamba katika hii ibada baba tayari ashatupatia neno, lakini yangu itaongeza tu mambo mawili. Mambo mawili. Ya kwanza ni kusema kwamba tumefurahi nyote mmefika. Hii ibada ilikuwa iwe tarehe 10, lakini kwa sababu ya shughuli za ordination ikabidi tuahirishe, tusishikanishe zote pamoja, na tukaweka siku ya Mashujaa Day. Na tumefurahi sana kwamba mmeheshimu huo mwito na mmefika nyote wawili. Mtupigie makofi. Cha pili, kwa sababu ni ibada, nataka niongezee tu pale Baba Maxwell ameachia kidogo, na nihimize kwa kusema tu Biblia moja, Timothi 5:7 na 18. Timothi ya kwanza, First Timothy chapter 5, 17 and 18. Hiyo Biblia ni Biblia nzuri sana na ni Biblia ambayo inatuweka katika hii hali ambayo tuko kwa sasa, because we must put focus on why we are here. Na hiyo Biblia kwanza inatuambia kwamba lazima, hebu isome kama kuna mtu ambaye ameipata. First Timothy chapter 5, 17 and 18.
The Bible says, "Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word and the doctrines.
Yes. Yes.
For the scripture saith, Thou shalt not muzzle the ox that treadeth out of the colt."
Asante. Achia tu hapo. Hiyo Biblia inashika mambo mawili muhimu. Ya kwanza inakwambia Paulo anaongea na Timotheo akisema kwamba he is outlining the kind of relationship kanisa inatakana iwe na the godly elderly leaders. The key word here is the godly elderly leaders. Viongozi ambao wanaongoza kanisa. Ni uhusiano aina gani mtakana muwe nayo? Halafu hapo mbele inakuja inasema huo uhusiano ni uhusiano wa double honor. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa nini? Double honor. What is that double honor? Ni ile uhusiano kwanza kwamba umheshimu huyo elder wako. Na hiyo ndio tumeshika sisi wote kabisa. Ai, mimi namheshimu askofu. Ai, huyo pastor wangu mimi namheshimu sana. Ah, huyo mhubiri wetu, ai, huyo mhubiri namheshimu sana. That is not good enough, the Bible says. Na huyo Paulo anasema akiambia Timothy, that's not good enough. Ati mimi nampenda pastor wangu sana. Mimi nampenda mhubiri wetu sana. Nampenda bishop sana. It's not good enough. It says you need to compensate, to give monetary compensation to that leader. Usiseme tu nampenda kwa maneno, lakini pia mpende kwa vitendo.
Na vitendo vya saizi, dunia saizi ni nini? Ni hela, malisho. Hawa sasa ndio mapendo. Sitaki kuchukua muda, ndio ni kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya double honor, because of Paul telling Timothy about our elders. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mpo? Sasa Coast Region, hii ni siku nzuri sana ambao we need to honor, we need to give double honor to our elder, the bishop of the region. Na ni mzuri sana hivi leo ameandamana na mama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa akiandamana na mama, palipo na mama unajua unajisikia tu huruma. Sasa kama ulikuwa utoe 3000, nasema haya hapa lazima nitoe 5000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama yuko. Sitachukua mengi, kwa hayo mafupi nasema karibuni sana. Open your hearts. Let's be guided by the Holy Spirit. Tumpende baba yetu askofu. Let's give him the double honor. Mpate kubarikiwa.
Thank you. Makofi mazuri kwa chair. Makofi mazuri. Amen. The Lord bless you, our chairman. Sasa tunaendelea haraka baada ya hiyo opening remarks. I now want to go to the acknowledgement. Nataka niende kwa haraka sana kuwatambulisha watumishi wa Mungu ambao wamefika pamoja na makanisa na vikundi tofauti tofauti. Kwa hivyo nitaenda haraka kulingana na ratiba yetu. Kanisa letu la Kibwezi, mchungaji wa Kibwezi yupo? Kibwezi ni mbali sana, ni kama hawajafika. Kanisa letu la Dodoza, ni Dodoza ama Dodosa? Ni saa maza. Okay, sawa. Kanisa letu la saa. Okay, Dodosa kuna hayupo, hawako, hawajaingia, hawatafika sasa. Sawa kabisa. Magwagwaru. Ni Magwagwaru ama Gwagwaru? Oh, sawa. So mchungaji wa kanisa letu la Magwagwaru, tafadhali simama. Simama. Wow. Wow. Hebu tafadhali kanisa letu la Magwagwaru popote pale mlipo simameni, msimame wote, msimame. Msimame. What a wonderful church. Wape makofi mazuri. Wape makofi mazuri. Mchungaji, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Dakika moja. Hausemi kitu kidogo, hausemi kitu kwa sababu ya saa. Unasalimiana tu na kutaja jina kwa sababu program ni ndefu.
Haleluya. Pastor Hudson Ndanu Kudunga, Magwagwaru Voice Church.
All right. Mbarikiwe sana. Mhubiri wao ni Gofa. Simama Gofa. Gofa tafadhali. Tupige Gofa. Thank you. Kilichonishangaza ni ya kwamba wale wapendwa walipokuwa wakiimba hapa, Gofa alikuwa anacheza tofauti na wao. Sasa sijui ni kwa nini. Kwa sababu wale wanacheza Kigiriama, ni Kigiriama, ni Duruma, lakini Gofa anacheza Kimasai. Nilimuona ati yeye alifuata nani Lodas. Sasa sijui Gofa ndio jifunze nini dance ya kule. Thank you so much. So Mwamini Church, mchungaji wa Mwamini, wao tupige Bwana makofi. Kanisa la Mwamini, wale wamekuja na mchungaji, kuja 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 mchungaji hapa mbele, kuja mchungaji, kuja mchungaji. Uko na sisi hawakupata nafasi, majina na salimia katika jina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Samson Kahindi, anatoka Mwamini Vosh Church. Mungu awabariki.
Wow, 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 wow. Nimegundua kwamba hii sherehe imeleta watu kutoka mbali, so haitaendelea muda mrefu. Tutatengeneza sherehe nyingine ili wakuje, kwa sababu mambo mengi ni sherehe. Bwana asifiwe. So Dima Church, wow. Tafadhali songa karibu
Moses Duko Lokorio kutoka Dima Voice Church.
Thank you, Mzee Lukorio. Lukorio nilianza kumsikia wakati niliingia Bosch 1994. Ninashangaa aliokoka lini. Haya, twaenda Galana Church. Where is Galana Church? Mchungaji wa Galana kama yupo? Hayuko, hajafika. Karimanzele. Karimanzele hawako. Okay, tunawaheshimu kwa mambo yote. Lango baya, lango nzuri, tutabadilisha hiyo jina. Wale wako na the same opinion ya kubadilisha jina waseme hai. Hamtaki. Sawa. Lango baya, lango nzuri. Niambie. Oh. Kiswahili si kidogo changu. Haya. Kuanzia leo nitajua na nitasema ya kwamba baya si mbaya. Baya ni baya. Now, kanisa letu la Lango tumetoka. Baricho. Where is Baricho? Tunaye Baricho? Hawako. Tuko na kanisa Bombolulu, Bombolus. Bolus wako wapi? Liech. Kapoyo. Liech Kapoyo yuko? Hayuko. Okay. Watu wa Bombolulu? Representatives from Bombolulu Church? Hawako. Haya. Yes. Nimeambiwa uko na ripoti yao? Ah, ripoti ya apology ama ya pesa? Oh, kwa sababu apology sichukui sahihi. Kama ni ripoti ya pesa na waruhusu kupiga makofi. Lakini apology tutachukua next week. Ah. Bangladesh, niliona Gary hapa, Gary Sonojiko. Bangladesh. Alikuja kikamera, tata. Alikuja kikamera, si ndio? Bangladesh team, nimeona Nyapondo lakini hapo jikoni. Bangladesh members, inua mkono, simameni, simameni. Simameni. Simameni Bangladesh. Wow, wow. Lakini hapa nani kiongozi? Kiongozi mmoja ni nani? Mama kanisa, kuja, kuja, kuja mama kanisa. Tuwapigie makofi mama akija. Ambie majina. Ni Bangladesh hiyo, hao ni watu wa nguvu wenye wamejitengenezea pesa. Ni watu wa nguvu. Voi Church. Bado kazi na nini? Cha kuchaguana. Ngoja. Mnapiga makofi juu ya salamu. Mimi ndio MC hapa. Mimi ndio nitawatoa nje na sasa. Okay. Kuna ripoti ya salamu ama ni pesa? Ah, tuwapigieni makofi tafadhali. Tuwapigieni makofi. Walikuwa na majonzi na kazi ngumu ya mazishi, lakini bado wamefanya kazi. VG West. VG West. Wow, Pastor Joe, Pastor Joe. Tupige Bwana makofi kwa ajili ya mchungaji. Watu wetu wa kutoka vijiweni, tafadhali tusimame. Tusimame, tusimame.
Hallelujah. Pastor Jackson Arena, Vijiweni Boss Church. God bless you.
Kwa wachungaji wote walio hapa mpaka mimi. Pastor Jackson Olena ndiye alijua tunakuja kufanya nini hapa. Sisi wote tuende tutafute altar, repent. Bwana asifiwe na asifiwe tena. Asante Pastor kwa kuwa umedhamini sana sherehe ya leo. Ukunda Church under Reverend Ukunda Church. Tusimame watu wa Ukunda, Reverend akija Ukunda Church. Wow. Tuwapigieni makofi. Senior Pastor akija.
Ambao wamejaribu na wamekuja. Na kuna wengine pia nafikiri wanaweza kukuja.
Yes. Glory, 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 glory. Ukunda. Unajua Ukunda ndio wale wanaishi kwa wanapesa. Wazungu wote wenye wanakuja hapa, wanapitia hapa, wanaenda huko. So kule dola iko mingi kuliko Ruto leo. Leo ni leo, asemaye kesho aende Bondo. Ah, sawa. So tunaenda Adina kwa Pastor Morris. Adina team tusimame, mchungaji akisimama tafadhali.
Bwana asifiwe. Pastor Morris, Aldina Vosh Church.
Amen. Thank you. Na leo kwa smart ningekuwa na mwili size hii iko angeenda na Nyasaye pia angeenda. Ningekuwa haya. Magongo Church. Magongo Church, Pastor Cristiano. Wana Magongo tafadhali tusimame. Tusimame miongoni mwetu Magongo.
Bwana Yesu asifiwe. Christian Otieno Miago, Magongo Church.
Wow. Wamekuja wawili. Tuwapigieni makofi. Hawa watu wa Magongo ndio ndege ikileta president inapita juu yao. Ikileta mzungu juu yao. Kikuja Dandora juu yao. Wananuka pesa ya kutoka India, Amerika, Dodosa inapita juu yao. Sema amen kwa hiyo. Twaenda Shanzu. Pastor Margaret yuko kule nyuma, lakini sijui kama kuna mwakilishi hapa toka Shanzu. Amen. Mama kanisa, chukua microphone. Okay. Abro wacho man. What nene.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wilfrido Guna, Sanzu Church, Mama Kanisa.
Glory. Hawa ndio wale walimeza Bosch mbili. Mpaka kichwa chake kinaonyesha tu wewe uwanja wako. Hawaondoki. Wewe ukipanda kwenda utawapata hapa hapa tu. Sema amen haraka. Twaenda Mshomoroni. Pastor Lamek, na nimemiss by the way, sijui ni kwa nini. Ako wapi? Mshomoroni representatives, tafadhali mkiwa hapa. Robert ako wapi? Yeye pia alikuja kama kamera. Tap tap. Kwa hivyo Mshomoroni hawako. Hii record secretary, sijui mwandishi wako ako wapi mdogo. Treasurer ako wapi? Ya ungesimama, nilisema Mshomoroni wasimame. Ndani.
Mimi niko individual.
Uko peke yako. Umewacha? Basi sasa ngoja kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Robert Omondi.
Haya, simama tu hapo, simama tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Robert amesema yeye ni individual, hajatoka Mshomoroni. Tukitoka hapa Jumapili kuja Kiembeni. Tupigie Bwana. Si member wa Mshomoroni tena. Haya. Sawa kabisa. Okay. Twaenda Sheli. Sheli. Na pastor ako smart leo. Nani anajua sauti yako Sheli akija? Tuwapigeni makofi watu wa Sheli, mchungaji akisimama.
Asifiwe. Praise the Lord Church. Pastor Malaki Matano, Sheli Bosch Church.
Thank you. Thank you, senior pastor. Tumpigie makofi kwa sababu ya kuwa ngoja yawa. Unataka kwanza nikupee yogo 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 ndio unifuate. Nasema tumpigie makofi kwa sababu ya kuwa smart. Twaenda Kiembeni. Kiembeni. Kiembeni nilimwona ndugu David alinisaidia kusimama, wengine bado wanaomboleza baba hawako. Tuko na chairman Fred wana Kiembeni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The Lord bless you. Okay, tuendelea Likoni Church kwa auxiliary. Haya, Likoni Church niliwaona wakiwa wengi. Tusimame Likoni, tuwapigeni makofi wakisimama. Nilikuwa nataka kuchukua namba, sawa.
Bwana asifiwe. Likoni salimieni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Henry Miago, Likoni Vosh Church. Cristiano simama. Simama Cristiano. Cristiano simama. Huyo ndio ndugu yangu mkubwa aliniingiza kwa Yesu. Kwa hivyo bado nafuata nyayo zake.
Si peleka maziwa. Ndio kwa maana nilikaa karibu na yeye, no wonder. Kumbe ndugu yangu anamnong'onezea kwamba ukitoka kwa boma mimi ndio nakufuata. Nilishangaa Miago ako na nguvu aina gani. Tukiwa kwa matanga huko Imbo Nyamonye Bondo, huyu jamaa alitafsiria watu 20 na ni mtu mmoja, watu wa ushuhuda wote, na bado alikuwa na sauti. Tupigie makofi. Sasa tunaelekea kule Changamwe. Changamwe kwa Pastor Peter. Wanachangamka, tuchangamkeni haraka haraka. Wanachangamka, tuchangamkeni.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Peter, Changamwe Vosh Church, karibuni sana.
Thank you. Thank you so much. Tupigeni makofi. Naona Gerison amerudi, tafadhali Gerison kuja. I don't want to pass you, please just come. Don't be surprised, come. Hivi karibu utakuwa auxiliary na washangaa. Bangladesh. Na hivi karibuni atakuwa auxiliary. Hata kama si Mombasa lakini kule.
Amen. Bwana asifiwe. Gerson Wanjiku, Bangladesh. Nilikuwa naona watu wanaamsha, watu wa Bangladesh, Bwana asifiwe.
Amen.
Wako wapi?
Thank you, thank you Gary, thank you Gary. Sasa tunaenda kwa host. Kanisa letu la Chuda. Wale wengine wanaitanga Tuda. Haya, Tudor. Pastor Dan tafadhali. Pigie Bwana makofi Dan akija. Hata vile anatembea peke yake inaonyesha kwamba wao ni host. Wako Chuda wako hapa. Na mbona msimami? Simama wa haya.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nimekaribishwa hapa headquarter. Feel free. Tuko sawa. Wanachuda, hebu tusimame zote. Amen. Wengine wako upande mwingine. Si unajua tu. Si Mungu amani apate kuwabariki. Tunasherehekea shujaa wetu hapa. Hallelujah. Amen. Nimesema oh, majina, oh, jina langu. My name Pastor Danogon, Chuda Boss Church. Amen.
Thank you, Pastor. Twaenda Mtongwe Bububu Assembly tena Church. Mtongwe Bububu. Makofi mchungaji akija. Habari kamili ambayo inapitia mtandao ya kuaminika inasema kwamba washirika wanachelewa kusimama kwa sababu wanataka mchungaji wao wenye wanasikia sauti ya mchungaji ndio awaamushe. So mimi nikiwaita ni kana kwamba naita watu wa kienyeji. Tuseme amen kwa hiyo.
Amen. Mtongwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roslyn Ande Mtongwe Bobo.
Wow. By order.
Amen. Pastor Dira. Naitwa.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nicholas Ogola.
Pastor Nicholas amekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza, amekuja kiudugu kama kijana na ako very much handsome, si ndio? Jambo la pili, ako mpole kama mwenye ametoka kwa ndege. Miezi 6, miezi 7, Nyasaye nimesalamu, nimemsalimia hapa, mimi pia nitaenda. Mimi pia nitaenda. Hebu ni support na amen nikienda. All right. Sasa kanisa la hakuna Kanisa la mwisho. Ninataka kuta Kongowea, the last church, Kongowea, the mother church. Tafadhali Pastor Dennis, aha, Pastor wote wachungaji mkuje hapa wawili. Unajua this is the mother church, okay? Hii ndio kanisa mama. Okay.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asante. Kwa majina naitwa Pastor Dennis Wasoka, Kongowea Bosch Church. Alikwe Yesu. Alikwe Mlungu. David Odhiambo, Kongowea Bosch Church.
Na vile mmesalimiana hivyo mketi hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Dennis, ukipatikana kwa case na unataka kushikwa ukiwa na yeye haushikwi. Huwezi shikwa kwa sababu kuna so sasa tukitoka pale, kabla niende kwa departments kwa haraka sana, Mungu ametubariki kwa sababu ameleta mchungaji ambao nilikuwa nimemtaja hapo mbeleni na tumemiss muda mrefu amekuwa kazini, lakini leo Mungu amemleta Pastor Mshomoroni. Tumekuwa tukitambua uwepo ya wachungaji na makanisa zao. So kabla hiyo neema ipite, tupigie Bwana makofi Pastor Lamek akija hapa. Njoo tafadhali. Bado anapumua lakini kuja tu, kuja tu. Ni salamu tu na jina.
Praise the Lord. Hallelujah. Kwa chini ya kiti cha askofu pamoja na maaskofu na wapendwa wote, nawasalimu katika jina la Yesu. Umati wote nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mzima na furahi sana. Pastor Lameck Juma, Mshomoroni, Vosh, no, Voice of Salvation Healing Church, Mshomoroni Branch.
Thank you. Now Shanzu pia imekuja. Simuoni, simuoni, simuoni. All right, all right. Okay, Shanzu Church tafadhali simama. Pastor Margaret yuko wapi? Ah, njoo, njoo. Njoo Pastor Margaret tafadhali. Unajua yeye akitembea pesa inatembea. Ukiona mtu anakimbia huku na kule anatafuta Pastor Margaret, ujue ni anatafuta kwa nini? Anataka pesa. Tupigie Pastor Margaret makofi.
Hallelujah. God is good all the time. Margaret Omboya, Pastor Shanzu Church, Voice of Salvation and Healing Church International.
Thank you, thank you. Wahubiri wasimame tafadhali, wahubiri msimame tafadhali. Preachers, preachers, stand up on your feet. Ukiwa mhubiri simama, simama, simama. Sijamwona Ajua hayuko leo. Ajua hayuko leo. Tuko na mhubiri, mtumishi tena mchungaji, Pastor Kombo, utusalimie. Amen. Tuko na Zulu peke yake ndio nimeshika. Tuko na mtumishi wa Mungu Gofa ambao anahubiri kule South Coast and South Coast, not South Coast but Ukunda Assembly. Tafadhali Kwale Assembly utusalimie. Aya, pale nyuma tuko na Mama Eunice ambao ni mhubiri, tafadhali utusalimie pia. Sijamwona mhubiri Nelio bado amekataa kusimama, ako kule huko. Tuko na ndugu Samson Adola ambao mtumishi wa Mungu mhubiri, Sami, tafadhali tusalimie. Tuko na Joseph Opio. Joseph Opio ni mhubiri wetu kutoka kule South Coast, tafadhali tusalimie. Leo amevaa kama apostle. Alright, sawa, mbarikiwe sana wahubiri. Women of Faith, Women of Faith. Do we have a representative? Women of Faith treasurer yuko pale. Secretary tafadhali. Okay, mtusalimie. Salimie. Amen. The Lord bless you. Kiongozi wao hajafika. Tuko na Man of Honor, Pastor amesalimiana lakini atarudia kwa ajili ya Man of Honor, Pastor Peter.
Bwana Yesu asifiwe. We are on the coast, don't worry.
Yes, sawa kabisa. Men of Honor wamekuja na nguvu nyingi sana. Tumemiss sana Odak.
Kiongozi wa vijana, na nimemwona akiwa amekuja akiwa hapa. Wapi kiongozi wa vijana tafadhali? Wow. Yeye nitampea nafasi kwa sababu muda mrefu tusikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na Bwana.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Najua nikikusalimia hivyo. So nimemaliza na hapo, nataka nikaribishe the executive committee ambayo inaendesha shughuli hii, ambao ni ofisi yetu ya Lands Development and Resource Mobilization Department. Kama mko pale tusimame. Tusimame. Oh, ngojeni kwanza. Children Ministry, Children Ministry, poleni sana. Ndugu wetu kiongozi ako wapi? Any representative? Oh, wow, wow, wow.
Bwana asifiwe. Jina ni Laura Odada, Secretary Children's Ministry.
Tuwapigeni makofi mazuri. Hiyo sauti inatukumbusha kwamba wao pia idara yao iko karibu hapa mbele, si ndio? Si ndivyo Laura? Yeah, so mambo yanakaribia. So nataka nikaribishe development team popote pale mlipo, tafadhali tusimame haraka haraka. Haraka haraka. Haraka. Kujeni tu wapendwa, kujeni tu mpaka hapa. Watu hawataki kubadilisha kichwa. Hiyo ni Kiswahili nzuri kweli, kugeuza sio kubadilisha. Sio kubadilisha kichwa. Kubadilisha kichwa ni kama kuchukua kichwa cha mtu mwingine unatembea naye, si ndio? Lakini kugeuza kichwa ni kusema hii, fanya hivi. Now, pale kando tuko na Arthur Omondi wako ambao ndiye expert wa engineering, mambo ya ujenzi, atusalimie katika jina la Yesu. Thank you. Hapa katikati tuko na assistant organizing secretary ndugu Alfred Omondi kutoka Changamwe, tafadhali tusalimie. Arthur anatoka Chuda. Then hapa karibu na chair tuko na ndugu wetu CPA Fred Otete ambaye anatoka Changamwe, ambaye anasimamia idara ya county katika hiyo ofisi, tafadhali. Amen. Then tuko na our treasurer, tunamuita honorable treasurer, yeye ndiye anajua figures na zeros na everything. Mama Margaret Abuya, tafadhali. Amen. Last but not least, chair ashaongea, sitamrudisha tena, lakini nitampea nafasi ya kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you. Tuwapigie makofi wakiketi. Mimi ni secretary katika hiyo department, Pastor Joshua. Thank you. Nitamaliza na hapo, kisha baadaye tuingie katika idara nyingine. Nataka nikaribishe Pastor Morris tuelekeze kwa introduction, kwa sababu hiyo ni ambayo iko juu. Atufanyie introduction ya Bishop's Office, alafu mara moja tutaendelea na shughuli ambayo ilituleta hapa. Makofi secretary pia.
Asante sana MC. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya muda nitafanya introduction ya regional office kwa haraka, alafu baadaye nitarejesha hii microphone. Amen. Tuko na our sub-regional leader, Central Coast Sub-region, Auxiliary Bishop Jeremiah Ogoy, salimu watu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko na our sub-regional leader, South Coast Sub-region, Auxiliary Bishop Jeremiah, Auxiliary Bishop Maxwell Odada, ambayo tutampa nafasi ya wasalimu, alafu baadaye tutakaribisha askofu wa wasalimu. Pigeni makofi ya kukaribisha. Karibu.
Hapo ni Bwana asifiwe, asifiwe Yesu. Siku ya askofu. Bwana asifiwe. Nataka kumkaribisha bila kupoteza nafasi. Ako na dada yetu Pamela. Watu wengine hawajajua bibi ya askofu, leo mtamjua. Bwana asifiwe. Huyu ni msichana wa Mombasa. Huyu bishop kama kuna siku chunga sana. Maana hii ni msichana wetu. Amen. Hii ni mali ya Mombasa. Bwana asifiwe. Amen. Na kabla sija sema jambo, tumefurahi kuja kwenu. Na Mungu ni Mungu abadiliki.
Maombi. Tuko kwa kazi moja, njia moja kazi, na tukiendelea hivyo, askofu ndio namkaribisha kusimama kwa ajili yako. Nyorosha mguu kidogo. Inaitwa health stretch, au sio? Hebu sema 1 2, tena 1 2, tena left, tena right, left, right. Pigia Bwana makofi.
Asanteni sana, tunaweza kukaa. Muda wangu si sasa, sasa ni salamu tu. Ni furaha yangu ili nilete mke wangu Mama Pamela apate kuwa salimu. Mama, karibu, sema Bwana asifiwe.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Coast Region, praise the Lord.
Glory, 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 glory. Haya. Pole sana, karibu nipite kikundi kimoja cha nguvu sana. Kiswahili siku hizi nakijua. Hey, hey. Verb team, tuwapigieni makofi. Kiongozi wao wakisimama pamoja na Sister Martha tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Martha Odhiambo, Yesu ni Bwana.
All right. Andimo. Media tafadhali next.
Amen. Bwana asifiwe. Calvin Salemo, Music Director.
Media tafadhali. Pastor wa media. Pastor wa media. Pastor wa media.
Bwana asifiwe. Nimebatizwa pastor wa media.
Pastor wa media. Tupigie pastor wa media makofi. Ukitaka kuwa member wa pastor wa media ukuje Kielele. Tuendelea. 1 2 1 2. Now sasa ambia jirani yako sasa. Umemwambia jirani? Sasa waimbaji msimame miguuni mwenu. Waimbaji simameni. Waimbaji simameni. Mambo ni mazuri sasa. Microphone inanisumbua. Mambo ni mazuri sana. Waimbaji tuende juu pale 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 haraka haraka. Nataka uongee Kizungu. Are you ready? Kizungu? Kizungu. Tell your neighbor, neighbor. Neighbor. There is a reason for this season. Amen. And now this is what actually brought us here. Hiki ndiko kidogo wachane. Hii ndio imetuleta hapa, nimesema Kiswahili yangu. So now, sema now. Ninaomba watumishi wa Mungu vile tulielewana, tafadhali Pastor Morris, chukua jukumu na ufanye kazi yako mara moja. Auxiliary Maxwell, Auxiliary Jeremiah, na wakaribisha pale kwa jina la Yesu. Tupigie Bwana makofi viongozi wakienda pale kando kidogo, wakienda pale, mtu aniondolee hizi vitu vingine. Samson Agola, do your work. Kazi yako ni nzuri sana kama Asha. Mambo yanaendelea, usishangae nini inaendelea. Amen. Bwana apewe sifa. Mambo yatakuwa rahisi, mambo yatakuwa rahisi, mambo yatakuwa rahisi sana. Kile kimefanya, hold on, kilichonifanya nifanye hivi leo, tuko na mgeni mmoja. Are we in agreement? Tuko na mgeni leo, tunasalimia baba wetu, si ndio? Yes, ndio kwa maana tumewawacha peke yao mama na baba hapa mbele. Tukija hapo tunakuja kwao. Si unipigie dole. Mambo yatakuwa rahisi. Sasa waimbaji, tafadhali, sitaki wimbo yenye ndio bado mnakumbuka vile mliimba Tanzania, na sitaki wimbo ya huzuni, nitawashukisha chini. Ninataka wimbo yenye inatoa pesa kwa hawa, kwa sababu hawa Go. We want to bless our father. We want to bless our father. Ukishakuja pale kama mchungaji, nikikuita unaenda pale kwa mlango. Sawa? Nikikuita unaenda pale kwa mlango. Ikifika time ya pastor, ngoja kidogo, ngoja kidogo nielezee hii kitu. Adhola, ngoja. Usipeane kila mtu. Usipeane kila mtu. Nielezee hii, lete hii, lete hii. Mimi ndio MC. Bwana Yesu asifiwe. Hii envelope haipewi kila mtu. Sijui kama unanifuatilia, nikufuatilia ama unanifuata? Si mnisaidie kwa Kiswahili yao. Nikufuatilia ama are you following what I'm saying? This envelope is given only to those who want this envelope. We don't want to embarrass you, okay? So, kwa sababu kuna wale wa individuals ambao nitawaita kwanza. Wale individuals inamaanisha kwamba wewe kibinafsi kama ndugu Robert alisema yeye sio Mshomoroni, atakuwa memba Mkiembeni baadaye, lakini yeye anakuja kivyake, yeye anafaa kupewa envelope. Mtu akijitolea anachukua, lakini asiyejitolea usimlazimishe. Thank you. Tupigeni adhala makofi. Haya, so nitaanza na individuals, wale watu wa kipekee. Mnakuja mnasalimia baba na envelope na kikapu kiwe hapa, nikiongea mambo yanifuate haraka haraka. Mwenye anaongoza kikapu kiwe mkononi mwangu. Nitahitaji mtu hapa nasaidiana naye, kama ni Alfred, sijui ni nani. Alfred ako wapi? Kuja hapa, simama hapa. Ni order kutoka baba. Microphone ningependa kuomba baba na mama wasimame, kwa sababu tutakuja tunamsalimia na anasema neno juu yako na anaweka baraka kwenye kikapu hii. Kwa hivyo individuals, hebu tutoke kwenye viti tupange line mara moja. Individuals, kama wewe ulikuja kama individuals, tupange line pale, lakini kiongozi wawe mbele, kiongozi ndio wakuwe mbele. Individuals, tafadhali, leaders take the front leadership, and the rest be there. Individuals, individuals, thank you so very much. Wow, wow, wow. Ile wimbo ya Junior, wow, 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 wow. Individuals, kabla niingie departments na churches, I love this. Ero, auxiliary imetoa tayari. Twende, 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 twende. Unajibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
Usilete hizo vikapu ndogo ndogo hapa, tulete kikapu yenye mtoto mdogo anaweza keti ndani yake. Thank you. Kuanzia next week mimi na Pastor Matama tuwe registered kwa VAP, tunaenda uimbaji kwa sababu mimi na Matama tumequalify. Tupige Bwana makofi. Haya. Oh, mhubiri bado hajafika. Mhubiri hapa, mhubiri. Chukua kitu chako hapa. Okay, thank you. Sema kizungu, so far so good. So good. Mtu amesema so good so far, nani alikufundisha? Ulibaki prep kweli wewe? Ngoja kwanza, koma, ngoja, nitakupiga fire. Ulienda shule ukabaki prep kweli? Si so good so far. Inasemwa so far so good. Sema so far so good. Haya, sawa kabisa. Tunaanza, tunaenda departments. Any department ready? Kuna Sunday school waimbaji. Sunday school. Alafu pia ngoja kwanza. Hold your horses. Kama department ama church wanataka wawekewe wimbo pia kwa system, tunaruhusu. Pengine mko na wimbo wenu. Sawa. Haya, kama sisi wana Kiembeni tuko na wimbo. Tulitoa wimbo juzi. Enda YouTube, subscribe, like and share. So Sunday school or children ministry, tafadhali ndugu Samson, nitamwomba baba na mama wasimame. Samson, tafadhali, time yangu imeisha. Nenda pale. Usiende mbali sana. So haufanyi harusi, usiende mbali sana. Wale wanafanya harusi ndio wanaanza kuimba. So this is children ministry. To check microphone. This is children ministry. Wanataka wimbo wapewe haraka haraka. Waweke. Kama ungekuwa na wimbo ya alitoa chini kati, amenitoa kati, ameniweka juu Mungu wetu, lakini hawana. So wimbo haraka haraka tafadhali, wimbo. Naomba baba wasimame. One, two. Sunday School Children Ministry wanapenda picha sana. Tuwapigeni makofi. Sawa kabisa. Any department ready? Okay. Tunakaribisha. Okay, sawa sawa. Amenitendea. Nitawatoa hapa. Ngoja kwanza. Kuna makosa hapa. Hebu tupigie makofi. Sunday School Children Ministry wameleta 2500. Ile individual ndio hatuhitaji kwa sababu hiyo ni baraka ya katikati yako na askofu, si ndio? Ya, lakini department lazima tujue umetembea namna gani. Tuseme amen kwa hiyo haraka haraka. Haya, sawa. Next department yoyote yenye iko next. Tuko na lunch lakini naona youth wanakuja. Ama ulikuwa unataka youth wa jipange. Nyimbo. Oh, kuna song. Hiyo ni hiyo. Ngoja. Nije kwanza. Hiyo ndio mliomba. Apige ngoma hiyo mind I don't know hiyo ni pale kwenda wapi? Vijana yeo. Ngoja vijana Yesu.
Ako wapi? Kuom daktari. Ayo! Leteni maji mnimwagilie. Ayo, mnimwagilie maji. Naungua. Naungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 7,500. Nimebaki na 2 years nifike 50 years, lakini na reverse ninarudi kwa youth. Kwa lazima. Next. Department ya next. Media wanakuja. Hey, mnataka wimbo ama mnataka kuimbiwa? Mnataka kuimbiwa pale. Haya, wana media waende pale tafadhali. Ngoja kwanza. Shikilia, shikilia. Shikilia. Kumbe wao ndio mwenye maendalo. Nilikuwa nataka kujua maendalo. Nataka ninawapea hiyo hiyo. Nilikuwa nataka kujua tu kumbe ni yao. Haya, leta maendalo. Asante, asante, asante. Media team 1,500. Pigia Bwana makofi. Haya. Next, next. Ninakimbia haraka haraka kwa sababu harufu ya chakula inanisumbua kwa hii nyumba. Harufu ya chakula inanisumbua sana. Harufu ya chakula inanisumbua. Kuna baba askofu mwingine alikuwa anasimama hapa hivi na anasikia harufu ya pesa na anasema kwamba like mtaa roho mmoja hapa. Haya, sawa. Next. Niliambiwa ya kwamba all right. Oh. Kuna ingine? Chia ngoja kwanza. Chia ngoja. Ni kubwa sana. Ngoja kuna kikundi kingine. VAP team twendeni pale. Twendeni pale. Waimbaji wabaki tu waimbe. Wanaweza enda na microphone wakipenda. This is VAP. Kila kikundi leo wanasalimia baba askofu. Mbali sana. Haya, endelea haraka haraka because of time.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Nilio sijui, nina mimi Bwana, nimejua.
Next team. Niliambiwa ya kwamba women wako tayari. Sijui kama bado hiyo story iko valid ama iliandikwa. Kuna mtu aliniambia kitu kama hiyo. Oh, ya VAF ni 2,000. Tuwapigeni makofi. Mtu aliniambia mahali ya kwamba women wako na story. Kama hawana wana na wako wapi? Sasa wana wako na kuiketi chini. Unataka microphone? Hii microphone unaona pesa. Sitaki uongee. Apollo Kigola. Aya, tuwapigeni mama wa mama wa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mama Nyapodo anihurumie kidogo, mimi ni kijana wake na time inanisumbua. Tupigie mama Nyapodo makofi. Mama amejaribu sana. Apollo, thank you. Unajua thank you Apollo. Kwao ndio kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Kichkoroche. Kichkoroche alibeba gala mpaka Tanzania, alikuwa na nguvu sana. Wow. Aya, Women of Faith, a check of 10,000. All right. Wamama ni majority, tunakubali sawa tu. Aya. Next. Kuna idara nyingine alafu nifunge na idara ya mwisho ambao inaongoza kikao hiki. Nitaleta idara ya mwisho ambayo iko ready. Kuna ingine? Any department? Hakuna. Men of honor? Hawana. Okay. Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Ngojeni.
Shikilia moja kwanza. Usituchokoze. Neno Bwana ndio ofisi yao ilichaguliwa juzi. Kwa hivyo bado kidogo, bado kidogo. Hawajaombewa hata, hawajamwagiwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Haya, nataka kukaribisha chairman and the team tafadhali, development team come together with the chair. Wacheni hiyo kazi. Tafadhali, sijaona hata yuko wapi, toka kule kuja huku. Mama Margaret, wachana na simu, chair yako anakuja, kazi itaisha. Kujeni haraka haraka, twende pale, twende pale. Yes, mimi nitaongoza wimbo. Unichezee kivinanda Nyasachia. Mimi ndo nitaimba. Mimi ndo nitaimba. Hiyo ni kiangu. Haya. Drum tayari. This is the department ya Land Development and Resource Mobilization. Yesu wa baraka, ila wa baraka. Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Makofi kwa wana development team. Development team 10,000 shillings. Tupige Bwana makofi. Now, kwa haraka sana, kwa haraka sana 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 sana. Sasa nimemaliza na departments. Sasa nimemaliza na department. Kibwezi hawako, tunajua hiyo. Haya, Dodosa hawako. Haya, sawa. So, ninauliza North Coast. Mchungaji wa kuwakilisha North Coast hapo wapi? Inaonekana wameleta kama North Coast. Ama ni kweli? Unataka wimbo gani? Ni assembly. 3,000 tupigie Bwana makofi North Coast. Mbarikiwe sana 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 sana. Tumeruka North Coast. Sasa tuendelea sana haraka sana. Tunayo Magwagwaru. Magwagwaru. Ah. Pale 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 Magwagwaru, Magwagwaru. Haraka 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 haraka. Pale. Haraka haraka.
Ni vizuri kuokoka, ni vizuri kuokoka, kunaleta uzima. Vinafaa, vinatia moyo. Vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa shukuru. Mabega kwa Yesu, mabega kwa Yesu. Asante, vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa shukuru. Vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa shukuru. Vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa shukuru. Vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa shukuru. Vinafaa vinatia moyo, vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa vinatia moyo. Vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa vinatia moyo. Sene vinafaa vya Yesu mimi naona ni vitoka niliokoka, vinafaa vinatia moyo. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza, inatia moyo.
Basi. Glory, glory, leta, leta microphone, leta, glory, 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 watu, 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 glory, glory, glory. Tuwapigieni makofi mazuri. Magwagwasi. Magwagwasi. Tumewapigia makofi. Magwagwaru 1000. Secretary Bishop ndio nimeona hajaungana na hii timu. Ulikuwa hapa? Ulikuwa hapa? Nilikuwa na furaha nyingi sikukuona. Haya. Sawa. Matangazo maalum Bishop, nataka kutangaza. Tangazo maalum. Nimeona wale wote wamecheza na watu wa Magwagwaru hapa. AGM inakuja Februari. Kuwe tayari. Vile umependa Magwagwaru. Deployment. Tunaenda kusimamisha hiyo huko huko. Na nimewaona. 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 Transfer. Tunaenda kusimamisha Magwagwaru. Mmoja wao ni Pastor Baraki nimemwona. Na Pastor Margaret, sawa. Na Mama Nyabogi. Wanaenda wasipende. Okay, sawa. Bima. Ngoja Mwamidi. Akuja kuja. Kuna break, ile break ako ndani ni sharp kuliko ya lori.
Tembea, tembea, tembea.
Haya. Alright, tuwapigieni makofi mazuri. Tuwapigieni makofi mazuri. Angalia. Vile hiyo mzigo imebebwa, imeshinda hata 20,000.
Zenu tafadhali mzunguke hivi. Pastor Dan atawaongoza. Pastor Dan, inua mkono. Pastor Dan atawaongoza, mpite hivi mpate kitu kwa sababu mnaenda mbali. Haya. Galana. Ngojeni kwanza Galana ikuje. Tuko na Galana? Hawako, si ndio? Haya, sasa wanaweza enda. Si timu yao imemaliza auxiliary. Imemaliza timu yao. Haya, twende Karimasele. Ah, ile tuliita North Coast. Sasa Ukunda.
Watu wa South Coast simameni. Ukunda bado. Tunasindikiza Ukunda alafu mwende.
Haya, sasa ni
Tembea tembea.
ngoja kwanza. Ninarudia kwamba ni Mwamini ndio wametoka hapa sasa hivi. Wameleta 1000. Tuwapigeni makofi mazuri. Sasa ni kwa Ukunda. Unajua Ukunda sio kazi rahisi.
We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, my Lord. Oh, we are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Savior. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying blessed Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Savior. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Father. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you. Haya. Haya, Ukunda wamekuja na nguvu, si nilikwambia ni mahali pa wazungu, si ndio? Ukunda 6000. Tuwapigie makofi. Shangwe na nderemo. Haya, twaenda Bombolulu. The church kwa highway, kanisa la highway, Bombolulu. Do we have Bombolulu in the house? No, hatuna Bombolulu. Twaenda Bangladesh. Bangladesh. Ngeli leo wako on and off. Leo ngeli leo inafaa tumuimbie ile wimbo inaendaga hivi. Inazima, inawaka, inawaka, inazima. Inaimba namna gani? Inazimika, inawaka. Haya. Bangladesh wako. Tuimbone na Nyapolo. Ngoja. Nyapolo